E bana, leo napiga story na mchungaji maarufu anajiita mchungaji wa Simba. Tunazungumza kile ambacho yeye anakiona hivi sasa kwenye taswira zima la soka, trending story, lakini pia mashabiki wenzake perception zao wanasema nini. Basi mchungaji tuko naye hapa. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update nyingi zaidi za kisoka. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tupo kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au daraja la reli ya SGR, ambapo pia unapohitaji mzigo popote ulipo, mbali na kuwepo Dar es Salaam, popote ulipo, mkoa wowote, sehemu yoyote, watakutumia kwa uharaka na kwa uaminifu mkubwa. Wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo utapata rangi mbalimbali za magari OG kama Metallic, 2K, NC, Hardener, Tina, Puti pia anauza pamoja na mambo mengine yote ambayo yanahusiana na rangi za magari. Lakini pia wanaskani rangi, yani hapa wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta. Pale ambapo unakuwa na kala yako au na rangi yako unahitaji kama hiyo, wataskani kwa kupitia kompyuta, changanya, itapatikana rangi halisi bila kukosea. Wewe kama ni fundi wa magari au mpaka rangi magari, kupata rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako, basi wachagua KP Auto Color. Lakini kama wewe ni mmiliki wa gari unahitaji rangi OG ambayo itadumu kwa muda mrefu au original, basi fika pale KP Auto Color kupitia Instagram @kp_auto_color. Hawa ndo mabingwa wa kuuza rangi bora za magari, watupa udhamini mkubwa sana siku hii ya leo. Bwana, naona sasa hivi furaha ipo bwana Msimbazi, gari limewaka, tofauti na watani zenu ni alama 2 tu. Unazungumziaje performance kwa hivi sasa ikiwa michezo michache ndio imebaki?
Tumeimarika sana. Simba imeimarika sana sana sana. Ukiangalia performance tuliokuwa nayo mwaka jana na mwaka juzi, mwaka huu tumeimarika zaidi. Tumeimarika, na kuimarika kwetu si kuimarika kwa bahati mbaya, kuimarika kwa mipango. Kupata timu ambayo ni quality, yenye quality kubwa ya kuleta makombe haijagi tu vup, inaenda kwa utaratibu. Yanga hii uliyoiona ya miaka 4 ilitengenezwa. Umeona? Ilitengenezwa kipindi hicho kina Aucho, wakina Ziki, wakina Musonda, umeona bana, wakina Mzinze. Kipindi hicho Yanga walitengeneza ikaclick, ikasumbua miaka 4. Simba sasa hivi imeimarika, imetengenezwa ambayo itakuja kusumbua miaka 4 ijayo tena. Si umeelewa? Wenzetu bado watakuwa tena, kwa sababu ukiangalia maingizo ya Yanga ile dirisha dogo yalifeli, ya dirisha kubwa yalifeli. Tofauti na sisi. Si dirisha dogo tumeleta watu wakaingia moja kwa moja kwenye mfumo. Si umeona? Ikaonekana tayari sisi tumefanikiwa. Ndio maana unakuta sasa hivi tunakuwa na upinzani mkubwa kuchukua ubingwa. Si umeona? Yanga anaongoza leo, kesho kutwa Simba anakuja anaongoza. Na pointi zilikuwa karibu 8 Yanga ametuacha. Na sasa zimebaki 2. Tunaweka Simba wameimarika. Na ili uweze kuifunga, uweze kuchukua ubingwa, lazima uifunge Yanga. Sisi tulifunga kwenye, watu wanasema sio ligi. Wanasema kwa nini hujaifunga kwenye ABC? Umeifungia
Kule Zanzibar
Zanzibar. Yaani tunahesabu tu sisi, hata ni ndondo tukikutana kufungwa ni kufungwa tu.
dabi ni dabi.
Dabi ni dabi. Kwa hiyo tumeimarika. Sare 2, 1 tumewafunga Yanga. Tumepiga hatua. Kama tumepiga hatua msimu huu ubingwa kati ya Simba na Yanga, yeyote anaweza akachukua ubingwa. Atakayechanga karata zake mpaka dakika ya mwisho ndio anaweza akachukua ubingwa. Kumbuka hii inaweza kaamuliwa mpaka mechi ya mwisho. Mpaka mechi ya mwisho kabisa inaweza kaamua nani awe bingwa. Umeelewa mpaka hivyo? Sababu mwingine anaweza kashinda kabakisha mechi moja. Kwa hiyo ubingwa safari hii ni mtu yoyote. Na katika ubingwa huu sisi hatuna cha kupoteza. Sisi tumechukua haya. Hatukuchukua sawa. Lakini Yanga akikosa ubingwa itakuwa ni story kubwa zaidi. Sisi tukichukua ubingwa itakuwa ni story kubwa zaidi kuliko Yanga akiukosa ubingwa. Umeona hiyo shida? Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana. Performance ya Simba imeimarika siku hadi siku. Hata ukimsikiliza Steve, kocha wa Simba, anakuambia timu Simba imeimarika siku hadi siku. Tumepiga hatua kubwa sana. Lingine, kuna kitu kimenisikitisha sana Bwana Mtitu. Kimenisikitisha sana. Haiwezekani mchezaji mwenzako anaumia, shabiki anafurahi. Kitu ambacho amefanya Mchome ni kitu kibaya sana. Anaonekana anafurahia kuumia kwa Chama. Sijui uliona?
Nimeiona.
Kibinadamu ile haipendezi. Hata Yanga wenyewe hawajawahi kufurahia kuumia kwa mchezaji, hawajawahi kufanya hiyo kitu. Alafu yeye anajiita ni mchezaji, anajiita ni shabiki wa Simba. Sasa unaleta picha gani katika jamii? Unaleta picha mbaya. Alafu kuna watu mambo wanayofanya yale, watu wengine wanaumia kwamba wewe unajiita shabiki wa Simba, alafu mchezaji wako anaumia unafurahi. Sasa tukuite wewe ni chizi au una matatizo gani? Mnisaidie bwana Mtitabu. Yaani mchezaji wa kwako Ameumia, wewe unafurahi. Ambacho hata Yanga mwenyewe hawajawahi kufanya tukio kama hilo. Kwamba mchezaji wa timu pinzani anaumia wafurahie, hawajawahi kufanya hiyo kitu. Hasa hizi tabia kazitoa wapi huyu ndugu yetu? Na bahati nzuri kwa sababu anaongea na hii media sana. Na ujumbe ambao namfikishia, umfikishie. Umeelewa? Mwambie tushamweka ndani sana, lakini bado hakomi. Tushamwambia asivae jezi ya Simba sana, lakini hakomi. Hili la sasa hivi aliyokuja nalo jipya la kuweza kushangilia mchezaji mwenzio akiumia. Sasa mimi nashindwa kumuelewa.
Mchezaji wa timu yake.
Timu yake yeye mwenyewe ndio tunashindwa kuelewa. Yuko sawa au ana matatizo? Sasa mimi nataka kutafuta wataalamu. Akamatwe yule bwana, tumpime akili zake ziko sawa. Inaweza kama tunadili na mtu ambaye labda akili zake ni chizi. Hivi Mchome leo wa kushangilia mtu akiumia, binadamu mwenzako anapata matatizo unaumia. Sisi tutachuana kwenye mambo ya mpira, hata anavyofanyaga sio na nini, anavyoizodoa Simba sio mbaya kwa yeye anavyoona. Lakini mchezaji akiumia unakuja tena unafurahia, maana yake nini? Kwa hiyo Mchome natuma salamu. Nitafunga siku 3 kavu. Mungu mwenyewe aamue kuhusu Mchome.
Unafunga siku 3 kwa ajili ya Mungu kuamua mfanye nini Mchome.
Yeye Mchome anachofanya, anawaumiza watu.
Sameheni bwana.
Tumemsamehe vya kutosha. Sasa mpaka mtu kaenda polisi karudi. Ndio maana kwamba labda apimwe, inawezekana labda ana matatizo ya akili. Kwa hiyo tunaweza tunadili na mtu ambaye kidogo ana matatizo ya akili. Hivi Mchome leo kufurahia mwenzako aumie, mtu mpaka kavua shati, anafurahia, anasherekea kuumia kwa mchezaji, kwa binadamu.
Na hajawahi kuumia mchezaji wa Yanga hajawahi kusherehekea mchezaji wa Yanga akiumia.
Na hajawahi. Pacome sikaumia. Mbona asherekei? Pacome sikaumia. Na mechi ya juzi ya kucheza, kwa nini asingesherekea? Anakuja kusherekea mchezaji ambaye anadai kwamba ni Simba. Hata kama ni kutafuta kiki, hata kama ni kutafuta sio nini, anachofanya anakosea, watu waishi hivyo. Sitozodoa mengine, lakini si binadamu mwenzako kuumia. Ndio kitu ambacho Mchome anapofeli hapo. Sasa mimi nauliza sisi na wanaosikiliza, Mchome si tufanyeje? Polisi karudi. Umeona? Sasa hivi inabidi niombe tu mimi mwenyewe sasa. 3 siri.
Siku 3.
Kwa ajili ya Mchome.
Mchome bila shaka anakusikia.
Na hata nisikia tu, lazima nisikie. Kitu alichofanya ni kitu kibaya sana, ambacho hata shetani mwenyewe anashangaa. Kitu ambacho amefanya Mchome. Shetani mwenyewe ameshangaa. Kwa sababu wana Yanga ndio ingebidi washerekee. Lakini wana Yanga kwa sababu ni waungwana, watu wa mpira, wameshindwa kusherehekea kuumia kwa Chama. Ila yeye kavua mpaka na shati kabaki na bukta anasherekea. Ndio maana nikauliza, inawezekana tumpime, inawezekana hayuko sawa. Na nikueleze, kuna madaktari wako Mirembe, Dodoma. Ni kumkamata kumpeleka tukapimwe. Unaweza kushangaa na afya ya nini? Afya ya akili. Kumbe tunadili na mtu ambaye ana afya ya akili, hayuko sawa. Kwa sababu vitu anavyofanya ni tofauti na binadamu wengine wanavyoishi. Si unanielewa mpaka hapo?
Uelewa? Au mna shida na ushabiki wake ni kwamba inawezekana asiwe kwenu upande wenu Simba.
Unajua inatashaka wapi? Mbona asishabikie kama anavyoshabikia kuhusu Simba? Kwamba Simba ikifanya vibaya izodoe kama anavyozoea kushabikia matatizo ya mtu binafsi. Ndio nikauliza, au tu apimwe akili, kwa sababu hata hao Yanga wenyewe hawajawahi kufanya tukio hilo. Sisi tusherehekee kuumia kwa Pacome. Yaani Pacome kaumia afu si wa Simba tufurahi? Si mpira huo. Sasa anageuza, anatengeneza chuki katika jamii. Si umeelewa? Hii ni taharuki anayoifanya na chuki. Kama taharuki na chuki, Mchome afanyweje? Polisi imeshindikana. Sasa hivi ni maombi.
Itabidi mchungaji umpigie simu umwambie bwana Mchome, kwa nini umefurahia kitu kama hiki?
Ananirekodi. Siku moja nilimpigia simu. Umeona bana? Nampigia simu nimueleze akanirekodi. Si umeona bana, mpaka mchungaji anasema hizi, anasema anatafuta followers. Mimi na shida followers, mimi na shida hizo bana mimi.
Au nimpigie mimi aweze kunirekodi?
Labda mpigie mwenyewe ongee naye saizi hapo, mwambie kitu mchungaji alichotani, nimuulize hapo kwamba kitu alichofanya ni sawa?
Napokea simu kweli?
Atapokea.
Yuko mbali, yuko Mbinga huko.
Wewe mpigie atapokea. Atapokea.
Anaweza nitamwambia hapa, bwana mimi niko na mchungaji hapa. Kwa nini umefurahia Chama kuumia?
Unaona raha gani?
Kwani unaona raha gani? Hata mashabiki wenyewe wa Yanga hawajawahi kufanya kitu kama hiko.
Hebu mpigie. Hawaja kufanya kitu kama hicho. Tukuweke katika nani gani au tukakupime akili?
Ngoja tumpigie Mchome hapa.
Hebu ongea naye bwana.
Tumsikie. Tusiwe tunamzungumzia hapa, maana mchungaji ukimpigia hapa atakurekodi. Atakwambia wewe mchungaji anatafuta trending.
Hivi na hivi. Umeona trend, mimi nitatrend kwake bwana mimi. Mimi sina shida kutrend kwanza tu.
Mchome atakuwa amelala wewe. Mtu wa bata sana.
Ila ujumbe utamfikia.
Lakini nikueleze kitu kimoja. Mimi kwanza ninavyofikiria, kwanza mimi akaunti yangu ambayo kuiona. Mimi akaunti yangu na watu si 200, si 100 ngapi. Mimi sina muda huo wa vijana wanaohangaika nayo. Mimi ni ujumbe wa kuipenda Simba basi. Si umeona? Si ni wewe unaona mimi na post post vitu. Mimi sina muda huo. Mimi nikiwa kwenye mic hivi nimemaliza. Mambo ya kuposti, si kuonekana, si nini na nini, naonekana followers. Mimi ukifika hata 200 wafiki. Lakini ni mtu ambaye anajulikana. Lakini hata siku moja ukuti mimi na post post vitu. Mimi maisha yangu ninavyoendesha ni tofauti na hao vijana. Hao wanachofanya wanataka kutrend. Mimi sina shida kutrend. Ni trend nini?
Kweli kabisa.
Mimi kila mtu ananijua. Sasa nitatrend kitu gani? Umeona bana? Eti ni trend, eti nionekane ya nini? Huyu hapo.
Mchome.
Ndio nimekosea, lakini nilichokiona.
Anabishana sio na Mchome. Mambo vipi kaka?
Kaka, niko Mbinga Songea.
Najua kama uko Mbinga, tuko hapa na mchungaji bwana.
Ndio.
Anakusikia mchungaji, mchungaji anaulizaje? Wewe shabiki gani wa Simba unafurahia Chama kuumia? Yaani unafurahia vitu kama hivyo, Chama kuumia, ikiwa binadamu mwenzako anapitia matatizo kama hayo unafurahia?
Kwanza mimi ni sababu ya kwanza kufurahia Chama kuumia. Chama anapenda kujiamulia sana mambo. Yaani yeye ndo kocha, yeye ndo kiongozi, yeye ndo kila kitu. Alafu cha pili, Chama kila tuzo ya man of the match anapewa yeye. Ile kitu inapelekea kuigawa timu. Cha tatu, kazi wanafanya wengine, tuzo anapewa yeye. Kitendo cha Chama kuumia, Elie Mpanzu kapata tuzo ya man of the match kwa mara ya kwanza. Umeona kuna faida hapo?
Mimi ninachokuuliza bwana, habari yako bwana mchungaji hapo. Mimi kinachoniuma Mchome, haiwezekani wewe aumie binadamu mwenzako ufurahi. Ndio kitu ambacho watu wanashangaa. Wewe ni mtu wa Simba, ni shabiki wa Simba. Kwa nini mchezaji anaumia unafurahi? Hata wana Yanga wenyewe hawajawahi kufurahi mtu binadamu mwenzako kuumia. Ndio kitu ambacho sisi tunatushangaza. Kwa nini ufurahi mpaka unasherekea?
Chama anaziba riziki za wenzake.
Wewe uone unachofanya, unafanya chuki. Unajua nimeamua nifunge siku 3. Umesikia na Mchome? Nimeamua nifunge siku 3, Mungu ashughulike na wewe. Mambo unayoyafanya, umesikia mambo unayoyafanya Mchome?
Unashinda na njaa.
Hii kitu unakwaza watu wengi. Kwa nini usherekee kuumia kwa mwenzako?
Kwa sababu Chama anaziba riziki za watu wengine.
Sasa nimekupa siku 2 uombe msamaha. Umesikia?
Yaani
Wewe uko safarini unarudi. Sikiliza, uko safarini unarudi. Umeona bana? Ukirudi hapa uitishe press uombe samahani. Kitendo cha kusherekea binadamu mwenzako kuumia, hilo kitu hata Mungu hapendi.
over my dead body.
Yeah.
Over my dead body.
Utaweza?
Sitoweza kuomba samahani na nitaendelea kufurahi Chama akiumia zaidi.
Basi mimi naenda kuomba. Kata simu.
Unashinda na njaa, Mungu azisikie maombi yako.
Naenda, mimi naenda kuomba. Wewe mkatie simu, mimi naenda kuomba basi. Kwa sababu kakataa naenda kuomba.
Anaonyesha jeuri.
Anaonyesha jeuri, anaona kwamba Mungu hawezi. Wewe subiri tu. Haiwezekani binadamu mwenzako anaumia usherekee kiasi kile. Mimi nitadili naye tu. So watu wanasema sana mchekea chekea. Safari naenda kuomba kweli. Tatu kavu namuombea yeye.
Anasema sababu Chama anaziba riziki za wachezaji wenzake wapate man of the match.
Sasa anayetoa riziki ni Mungu, sio yeye. Kwani anayetoa riziki nani? Si Mungu. Kwa nini leo ifikie hatua Chama anawafanya anasherekea kuumia kwa wenzake? Hiyo kitu mimi imeniingia moyoni, imeniuma sana. Kama imeniuma mimi, je, wanashabiki wa Simba?
Wauma sana.
Mbona watu wa Yanga wafanye hayo mambo anafanya yeye? Na kwani watu wanamlea leo huyu kijana anafanya mambo ya ajabu? Kwani tusimchukulie sheria zingine? Mimi nachukua sheria za rohoni sasa. Sio sheria za kimwili. Niweze kudili naye huyu bwana. Na simuona hapo nimemwambia nafunga. Na anajua na nafunga kweli. Kitu alichofanya amefanya kitu kibaya kuliko unavyofikiria.
Sawa sawa.
Yaani mtoto leo nimekuita kwa ajili ya swala la Chama, tusikutaka kama mengine. Chama ndo roho yetu. Chama ndo Simba yenyewe. Leo unakuja unafurahia kuumia kwake. Mungu atadili naye tu.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana bwana mchungaji.
Yeah. Asante sana na Mungu aibariki Mtitu.
Lakini kijana wenu akija kuomba msamaha mumsamehe.
Simuona hapa nimemwambia omba msamaha, anasema hataomba msamaha mpaka mwisho wa kiama. Sikasema hapo. Sasa mimi naendelea kudili naye. Asante sana.
Asante sana. Amezungumza mengi sana, amemuonya Mchome na kitu kikubwa anachosema yeye ni kwamba atafunga siku 3 kwa ajili ya kuomba lolote litokee kwa Mchome. Japokuwa sisi tunataka mambo yakae sawa, waweze kusuluhisha. Umeona kaubishi ka Mchome hapo kidogo wakati tunampigia simu. Wewe maoni yako ni yapi kuhusu hiki ambacho amekizungumza mchezaji, amekizungumza mchungaji wa Simba, lakini pia amekizungumza Mchome Mapovu? Tuachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Power kubwa sana na KP Autocolor. Una gari yako inahitaji rangi original, rangi bora, tayari rangi imekuwa chakavu, unahitaji rangi ambayo itadumu kwa muda mrefu baada ya hapo.
Basi fika KP Auto Color. Wewe ni fundi wa magari, mpaka rangi magari, KP Auto Color wanakuhitaji sana, lakini fika pale wachague wao kwa ajili ya kujipatia rangi bora kwa ajili ya kazi nzuri kwa mteja wako ambaye atafika siku ya leo kwenye ofisi yako. Wanauza rangi bora za magari kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo wana rangi mbalimbali kama 2K, NC, Hardener, Tina, hitaji puti na vitu vingine vyote vinapatikana pale, na wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta. Ukifika pale una rangi yako itaskaniwa, itachanganywa rangi pale kutumia kompyuta, itapatikana rangi halisi bila kukosea. Hawa wanaitwa KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Hawa ndio mabingwa wa kuuza rangi bora za magari hapa town, hapa mjini. Ni moja tu, KP Auto Color, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au daraja la reli ya SGR.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.